Miongoni mwa kapu bora kabisa ambazo zinapendwa kuna hii huku ya Zuchu na Diamond, alafu kuna hii huku ya Kajala na Tembo Harmonize. Tuanzie hapa kwenye Kajala na Harmonize. Jana bwana, hawa watu wawili waliweza kupostiana na maneno matamu matamu mazito. Bana, huu ujumbe ambao aliuposti Kajala kusindikiza na zile posti zile picha, alichokiandika bwana, anasema ya kwamba we ni zawadi yangu ambayo nimepewa na Mungu. Hivyo yani wewe mwenyewe ukisoma hapo unaona. Na ukienda kwenye page ya Harmonize pia aliweza kuposti picha hizi hizi za Kajala. Hii tunafahamu ni picha ambazo ni maarufu sana wakati wanavarishana pete. Yep. Na zote ziliweza kutumika na wao wawili. Umeona bwana. Watu nikatembelea upande wa comment pale chini, inaonekana ni miongoni mwa kapu sasa hivi inayopendwa jamani. Ukiachana na Zuchu na Diamond, kuna hii kapu. Nimeamini watu wanaipenda bwana. Watanzania sio wanafiki. Kwenye comment pale watu wino umewatoka, wamecomment bwana. Umeona bwana. Wengine wakasema kwamba tunatakia maisha marefu. Yes, wengine wakasema kwamba msiachane tena. Mambo kibawa ni kede kede. In short, sasa hivi hawa watu wawili Harmonize pamoja na Kajala hawafeki tena, ni inaonekana watu wawili wanapendana. Of course mwanzo nikasema sijui haya mahusiano yalikuwa kama ya kibiashara, ila kwa jinsi ninavyoona sasa hivi ni serious kabisa, wawili hao wanapendana, huambii kitu. Yaani Kajala anampenda Harmonize na Harmonize mwenyewe anampenda Kajala. In short ni kapu ambazo sasa hivi zinapendwa sana kwa upande wa mashabiki hapa Tanzania. Wanapendwa. Diamond na Zuchu ni miongoni mwa kapu pia ambayo inapendwa sana, ndio best couple namba 1. Second, hii hapa Kajala pamoja na Tembo. Maujumbe hayo. Soma ujumbe wa Kajala jamani, utaona kabisa kwamba huyu mtu anamaanisha kitu, kwamba anampenda Tembo, anampenda Harmonize. Why, yani why? Ni vibaya kuwasilisha hisia? No, sio vibaya. Kwa jana Kajala alijimaliza pale, aliandika maneno mengi about Harmonize. The same so Harmonize aliweza kuandika caption nzito kuhusiana na anavyofeel kwa Kajala, na tunafahamu pia kwamba Harmonize ali scramble, alifight kuhakikisha kwamba penzi lake linarudi. Wa bwana, tukaona mwanzo tukaona kama Harmonize mshamba nini, anakaka na mwanamke akati ni star, huwezi jua anapewa nini na Kajala. Kajala bwana, tutunzie kaka yetu, anaonekana sasa hivi yuko na amani ya moyo kabisa, so tutunzie kaka yetu azidi kufanya kazi nzuri. Umeona bwana, kwa sababu ukimchalua wewe basi huko sisi hatukosi vigongo vya mapenzi. Najua Harmonize kama ulifuatilia akiwa na Kajala kunakuwa na nyimbo nzuri sana za mahusiano za kimapenzi. Waachane uone, tutapigiwa magoma fulani mpaka tutajuta. Of course ni kitu kizuri tukielekea tukiwa kama mwezi wa mapenzi Februari hii hapa, mambo yanakuwa barabara. Yes, lakini pia hata Zuchu mpende sana kaka yetu, tunajua kama unampenda vizuri tu, unampenda sana Diamond, hata Diamond anakupenda sana licha ya dramatic kuwa nyingi sana kwenu nyinyi, ila tunaamini kwamba mnapendana. Zuchu anampenda Diamond, Diamond anampenda na Zuchu. Of course tulikuwa tunapita na Kajala pamoja na Harmonize, tukimgusia kidogo na Diamond pamoja na Zuchu. Of course subscribe kwenye YouTube channel yetu kama King Zion TV kwa habari zaidi. Of course